Dirisha dogo la usajili tayari limefunguliwa rasmi siku ya jana Januari mosi, na leo hii niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni Dominic Salamba, kwa ajili ya kuyajadili mambo mbalimbali ya kimichezo ikiwemo wachezaji ambao wanaingia, lakini matoleo ambayo yanatoka kwa hivi sasa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji. Kiongozi, uko vizuri?
Ndio, namshukuru Mungu kabisa.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia na wote wafanyakazi wa Kishamba pamoja na dada yangu Priska, ukienda kamwambie heri mwaka mpya.
Zimefika.
Sawa sawa.
Sawa, jana dirisha dogo la usajili limefunguliwa na tayari tetesi zimeanza muda mrefu. Tuanzie Young Africans ambapo mpaka hivi sasa kuna tetesi ambazo zinasema kuna biashara ya wachezaji ambayo inaendelea kutolewa kwa mkopo kuelekea Singida. Tuanzie hapo kwanza, biashara hizi za wachezaji kati ya Singida na Yanga zina manufaa yoyote?
Ni manufaa yapo kwa sababu kwenye mpira wa miguu hujue ni mchezo ambao unatengeneza ushindani, lakini pia ni mchezo ambao unatengeneza mahusiano kati ya klabu moja na klabu nyingine. Sio kitu cha ajabu, tumeshuhudia timu nyingi zikiwa zina mahusiano, lakini pia kwa timu nyingine zimekuwa zina uhasama. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu ni nadra kuona zikiuziana wachezaji, na kuna timu zimekuwa zikiuziana, lakini pia kufungua milango mingine ya mahusiano kwa maana ya kuweza kukuza vipaji, lakini pia hata mahusiano ya kibiashara. Ndio maana unaweza kukuta labda management ya timu fulani imekwenda kwa timu fulani kwa kipindi, unaweza kuona viongozi wa Yanga walikwenda kule Morocco wakatengeneza mahusiano na timu fulani, the same na Simba na watu wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakwenda kuongeza uwanja mpana wa kuweza kufungua fursa, lakini pia kuweza kupeana experience mbalimbali kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Yanga na Singida wana hayo mahusiano ambao wamekuwa wako nayo kwa muda mrefu, ambao wamekuwa kwanza wakibadilishana wachezaji, lakini pia hata kuweza kusaidia wachezaji wao kuweza kuongezeka viwango. Si mara moja, si mara mbili, baadhi nyota wa Yanga wameweza kutolewa wakaenda Singida, the same na wa Singida wakaweza kuja Yanga. Ni kitu ambacho kimekuwa kina mwendelezo. Huko nyuma tulishuhudia hata klabu ya Simba walikuwa na mahusiano na Azam miaka ya nyuma kama hapa katikati. Ilikuwa ni rahisi kuona nyota wa Azam wakielekea Simba. Kuna kipindi nyota karibia wanne kwa mkupuo. Unazungumzia mtu kama Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Aishi Manula, wote walitoka wakaelekea Simba. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kwenye mpira kipo, hasa kwenye kunufaika au kuto kunufaika, hasa hapo ni swala zima la hesabu, kwamba nani amepiga hesabu kali na amewaza nini na ameangalia jicho gani. Hiko ndio kitu cha msingi cha kuweza kuangalia. Ni biashara ambayo kila mmoja anaangalia, kwa sababu Singida hawawezi wakawa tayari kupewa wachezaji ambao pengine hawa hawahitaji. Na pia the same Yanga hawezi akaenda akachukua wachezaji ambao hawezi kuja kuwatumia. Kwa hiyo unapokuwa unafanya swap deal, kila mmoja anakuwa anaangalia. Mwingine anaweza kaangalia kwa upande wa cost kwamba okay, nikifanya hivi nitakwenda kupunguza cost. Mwingine anaweza angalia upande wa kuweza kuongeza ushindani na kuweza kupata mataji. Kwa inategemea ni engo gani ambayo wewe unakuwa umeiangalia katika hiyo swap deal kutoka timu moja kwenda timu nyingine.
Mohamed Damaro pamoja na Maruf Shekei, wachezaji wa Singida ambao wanafanya vizuri sana, ambao inasemekana wanaenda kujiunga na Yanga na tayari Damaro ameshatambulishwa, imebaki Maruf Shekei. Lakini kwa Young Africans Dumbia pamoja na Conte ndio ambao wachezaji wanatajwa kujiunga na Singida, wachezaji ambao inasemekana wamefeli, tunaweza tukasema hivyo, sajili zao zimefeli. Watu wengi wamekuwa wakihoji kwa nini Singida inawatoa wachezaji wake bora kuwapeleka timu nyingine, lakini timu nyingine inatoa wachezaji wake ambao wamefeli kuwapeleka kwa Singida.
Nafikiri ambacho nimekizungumza kwamba inategemea upo kwenye engo gani, yani ya kufanya biashara. Kwa sababu wakati mwingine unajua nyota wengi saizi ambao wanakuja hapa Tanzania, walio wengi wa kimataifa, focus yao kubwa ni Simba na Yanga. Sawa, utaona wako Singida, utaona wako Azam na sehemu nyingine, lakini kama ungemwambia aweze kuchagua aende wapi, kama all factors ziko constant, ni kabisa angeweza kuchagua kwenda Simba au kwenda Yanga, kwa sababu ndio timu ambazo kwanza zina ushiriki wa mara kwa mara kwa michuano ya kimataifa, timu ambazo zina nguvu kubwa ndani na nje ya kiwanja, lakini timu ambazo zinaweza kuwa rahisi kufanya uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu naamini nyota wengi wa kigeni ambao wanakuja hapa wanakuja kama ni sehemu ya kuweza kupita kwenda katika mafanikio yao. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Yanga na Singida, Yanga ana malengo makubwa ya msimu kwa compare na Singida. Singida anaweza akawa na malengo makubwa, lakini sio rahisi kuweza kuyafikia. Yanga anataka achukue ubingwa wa ligi ambao ni anautetea, achukue FA, achukue Simba Mapinduzi, makombe mengine ambayo yuko nayo na ana hiyo historia. Lakini pia ukiangalia Yanga iko michezo ya kimataifa ambako pengine anatamani kule aweze kutoboa, aweze afike makundi na aweze kuendelea mbele. Lakini pia ni timu ambayo imesheheni nyota wengi ambao wapo kwenye eneo la pressure. Kwa hiyo kuna wakati wanakuwa hawana muda wa kusubiri. Yaani pressure ambayo iko Yanga tofauti na pressure ambayo iko Singida. Kwa hiyo unaweza kuona pengine mtu kama Dumbia, mtu kama pengine Balla Conte Wameshindwa kuclick kutokana na pressure ambayo wamekutana nayo, kwa sababu tunaamini kwamba timu inaweza inawezekana zikawa ni timu kubwa kwa maana ya kiuchumi, lakini kwa maana ya nguvu na pressure, Yanga na Simba ni kubwa kuliko hizo timu. Achana mafanikio na vitu vingine, lakini kwa maana ile pressure, demand ya mashabiki ni kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine ukija kwenye timu ngeni inakuwa sio rahisi kuweza kuizoea ile pressure, na Yanga hawana muda wa kusubiri. Kwa pengine leo ucheze ukosee, kesho ukosee, waendelee kukutumia dakika 5 10, hawajaona kitu, pressure ni kubwa, unakaa nje, anaingia mwingine. Lakini wakati huo inatakiwa upate muda wa kuendelea kucheza ili urudishe kwenye kiwango chako, kwa maana ile match fitness. Kwa hiyo wakati mwingine unamtoa mtu aende kwenye sehemu ambayo kwanza atakwenda kupunguza pressure. Unaona, ndio maana leo ukiangalia hata ukimwangalia Jonathan Sowah ambaye alikuwa Singida na wa Simba ni vitu viwili tofauti. Achilia mbali ile nani labda ni ile aina ya uchezaji, lakini kuwa tu Simba ukikosa mechi moja kufunga, pressure inaongezeka, pressure inaongezeka. Kwa hiyo si kama utakuwa uko makini, unajikuta unapotea potea kabisa. Kwa hiyo utakuta wakina Balla Conte wakaenda Singida wakapata game time ikawasaidia kuweza kuwaimarisha na kuweza kurudi kwenye ubora wao, tofauti kama wangeendelea kwa Yanga, kwa sababu Yanga hawana muda wa kusubiri. Ukiona huja click watamchukua Max, ingia Duke Abuya, ingia. Kwa hiyo utakuta unakaa nje na huko ambako matokeo ulikuwa unacheza, jina lako ni kubwa, umesajiliwa kwa hela kubwa, kwa hiyo inaweza kwenda kuathiri saikolojia na baada ya kukua ukazidi kupotea. Kwa hiyo nafikiri kubwa Yanga wamewatoa ili kwenda kuwapatia nafasi ya kuwa na game time, airtime ya kutosha kwenye kucheza ambayo itakwenda kuwasaidia kurudisha ubora ambao walikuwa nao, ambao uliofanya wao waweze kuwasajili.
Kitendo cha Singida kutoa wachezaji wake muhimu, tumeona kwenye dirisha iliyopita waliweza kumtoa Jonathan Sowah, na sasa hivi Marouf Tchakei ambaye alisaidia timu kwa asilimia kubwa sana naye anatolewa. Pengine tunaweza tukasema hawapo serious kwenye kitu ambacho wanakifanya.
Kufanya biashara wachezaji sio kuwa serious. Hawatoi tu. Maana hapa kuna biashara inafanyika. Yaani sio jambo tu eti utakuja utamtoa tu Damaro ataondoka. Kwa sababu Damaro ni mchezaji wa Singida. Singida wanafanya biashara na ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikichukua nyota wengi wa kigeni na baadaye wanakuja kuondoka. Leo hii anachukua mkopo miezi 6 kwenda Yanga. Maana yake kama Yanga wataridhika naye tayari pale inakwenda kufanyika biashara ya moja kwa moja ya kwenda kumuuza.
Biashara.
Wakishamuuza Singida anufaika.
Aha.
Unaelewa sijui eh? Kwa hiyo ni namna ya kuweza kutengeneza biashara. Kwa hiyo ukimtoa Tchakei, ukamtoa na wewe sijui na Damaro, maana yake ukamtoa na mwingine akaenda Simba na kocha wako wa nne, baadaye ukija kuingiza let's say dola 100,000 moja, tayari una dola 400,000 ambayo umeipata na imeweza kukusaidia ukikompare na wewe umechukua kwa gharama gani. Leo hii Singida wana nani yule Joseph Gede ambaye alikuwa yuko Yanga. Yanga alikuwa hapati nafasi ya kuweza kucheza. Amekaa muda mrefu amemwandaa, ameenda kwenye mchuano ya Mapinduzi, ameanza kuonekana, amesukuma magoli mawili nafikiri mpaka saa hizi. Kesho na kesho kutwa akija kwa katika ubora wake, tayari kuna timu zitamhitaji. Singida wanachukua, wanauza. Kwa hiyo inategemea engo mliokaa ni engo gani, kwa sababu Singida anajua kabisa katika nchi hii sio rahisi kwa haraka kuweza kuja kudominate. Yaani kwamba tu aingie leo hii achukue ubingwa wa ligi, sio rahisi. Kuja kuipiku Simba na Yanga inahitaji muda. Kwa hiyo badala ya kuweza kuanza ubingwa, basi unaweza ukawaza kufanya biashara, wewe ukawa ni linki ya kuweza kutafuta nyota wazuri, unakuja hapa unaonyesha kama kwenye display dashboard ya kwako, Simba na Yanga ukiona wanakuja wanakupa pesa unauza. Kuna kipindi unaweza kushuhudia Mtibwa ilikuwa ni kama ni powerhouse ya ndani. Nyota wengi wa ndani walikuwa wanatokea Mtibwa. Akishindwa Simba na Yanga anaenda Mtibwa. Anakaa tena kule anakiwasha, wanamchukua tena. Tumeshuhudia nyota wengi wakina Dilunga na wengine wengi ambao walikuwa wanasaliwa. Kwa hiyo inategemea na wewe unafanya biashara gani na una staili gani. Sio kila timu ambayo ipo kwenye msimu yataka tu kuweza kuwania ubingwa. Tuweze kushuhudia Arsenal huko nyuma, walikuwa kazi yao wenyewe wanachukua nyota nchi ndogo ndogo huko, si wapi, labda ni Hungary wapi, kwa bei rahisi, Wenger anawachukua anawatengeneza. Baada ya miaka mitatu alimchukua mtu kwa dola milioni 1 na kuja kuuza milioni 30, milioni 60, mpaka wakafanikiwa kuwa miongoni mwa zenye uchumi mkubwa, mpaka wamekwenda wamejenga uwanja. Kwa hiyo malengo ya klabu ndio ambayo yanaweza kutoa ni aina gani ya style uweze kuitumia whether katika kusajili au katika kuuza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Singida hawafanyi biashara bure, lakini hawawezi kuexpose. Hapo unakuwa umpeka biashara sokoni ambayo anategemea atapata pesa. Wanajua kwamba huyu Damaro akaenda Yanga kikliki tu, kuna hela imekaa hapo. Ndio katika mkataba wake kuna kipengele, mkataba wa mkopo, ila kuna kipengele cha kuuzwa jumla. Hasa hapo kwenye kuuzwa jumla, maana yake tayari ndiko pesa inapokwenda kuingia, na wao wanaingia mzigoni kwenda kuchukua nyota wengine ambao hawafahamiki, wanakuja wana introduce, kwa sababu hamna ambaye alikuwa anamjua Tchakei wa Damaro, lakini wao wana scouting nzuri. Kwa hiyo unakwenda kwenye zile nchi ambazo naamini zina nyota wengi, unachukua kwa bei ya kawaida kabisa. Ukifika hapa baada ya mwaka mmoja miezi 6 anaonekana, unafanya biashara.
Sawa, tuendelee hapo kwa Young Africans ambao mpaka hivi sasa asilimia kubwa ya sajili ambazo zimefanyika kwenye dirisha kubwa tunaweza tukasema zimefeli kwa sababu wachezaji wapya wameingia, lakini tunaendelea kuona sajili za zamani, wachezaji wa zamani wanaendelea kupata nafasi. Pengine tunaweza tukasema mafanikio ambayo wanapata ndio inayoficha kwamba sajili zao zimefeli.
Of course ni kweli, kwa sababu nafikiri ambacho kinawasaidia ni kuwa na nyota ambao wameweza kuficha yale madhaifu. Lakini pia ndio namna nzuri ya kuweza kuwa na kikosi kipana, kwa maana kwamba nyota uliokuwa nao wanakuwa tayari ni bora. Kwa hiyo wanatafuta wengine ambao waje kuongezea ubora. Kwa hiyo hao waliokuja wameshindwa kubiti ubora wale ambao walikuwepo. Kwa sababu Yanga wanamchukua Moussa Balla Conte wakijua kwamba sisi tuna Duke Abuya, tuna Maxi, tuna Mudathir Yahya. Lakini tunataka quality itakwenda juu ya hawa ambao tuko nao. Lakini hata hawa tulionao wanaweza kutupatia kitu. Na hasa malengo ya Yanga, hii timu ambayo walikuwa nayo, nilikuwa nazungumza kwa nyuma. Timu ya Yanga tu waliokuwa nayo ya msimu uliopita yenyewe tu inaweza kuchukua bingwa wa ligi, inaweza kumfunga Simba, inaweza kumfunga Azam, inaweza kumfunga Singida, inaweza kuchukua kila kitu cha ndani, lakini sio rahisi kutoboa katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana iliwalazimu sasa wasajili kwa gharama kubwa ili nyota watakao kuja waje kuzidi ubora wa wale ambao walikuwepo. Hasa kwenye kuzidi ubora kuna vitu vingi. Ni kweli unaweza kuwa umechukua nyota ambaye ana ubora mkubwa, lakini usajili wakati mwingine ni kamari. Kuna kuzoea mazingira, mifumo, maandalizi ya msimu. Yanga ambacho kimewaathiri mimi kwa binafsi yangu naona ni factor tatu. Factor ya kwanza katika msimu huu ilikuwa ni kuchelewa kuisha kwa ligi. Na hii factor sio tu Yanga, timu zote zimeathirika. Ligi yetu imechelewa sana kuisha ya msimu uliopita. Kwa hiyo timu hazikupata muda wa kujiandaa. Hakuna timu ambayo imekaa kambi zaidi ya wiki 4 na hazikufika. Mostly wiki 2. Na msimu ulikuwa ni mrefu. Lakini pia yale maandalizi ya michuano ya CHAN ya ndani nayo yakawa yamechangia, kwa sababu ligi imewahi kuanza lakini ichelewa kuisha. Kwa hiyo timu zimekaa kambini almost wiki 3 na hawakupata nafasi ya kujumuika baina ya wachezaji wa zamani na wapya kwa muda mrefu, kwa sababu maandalizi ya msimu ni almost wiki 8, 6 mpaka 8, kwa maana mwezi mmoja na nusu mpaka miezi miwili, kitu ambacho hakikupatikana. Angalia Simba walikaa kule Morocco kwa muda gani, sio ni Egypt kwa muda gani waliokaa, haukaa zaidi ya wiki 3 wakarudi, na ni makundi, wengine wako national team, wengine wameenda huku. Kwa hiyo ilikuwa ni factor kwanza, na hasa mchezaji akiwa mgeni anataka apate muda wa kuweza kuzoea mazingira na hasa kwenye uwanja wa mazoezi. Jambo la pili ambalo liliwaathiri, maamuzi ya kumchukua Folz, nayo yamechangia kwa sehemu kubwa sana kuwafikisha pale kufika. Kwa nini? Kwa sababu ni mwalimu ambaye alifika kwenye timu akataka aanzishe new program bila kuangalia muda uliopo. Muda mchache anataka aanze kwenye kitu kipya kabisa.
Atengeneze.
Hasa kwa muda wa wiki 2 3 na una kundi lilokamilika, uwezi. Kwa hiyo ikapelekea wale waliokuwepo wenyewe kuchanganyikiwa, yaani kama viwango vyao wenyewe vikashuka, waliokuja nao wakawa hawaeleweki, kwa hiyo timu ikawa kama inaanza upya, yaani hujui nani mgeni nani mpya. Hiyo ilienda iliwaathiri kwa kiwango kikubwa sana mpaka kupelekea sasa inafika hatua sasa inabidi tena urudi kwenye ulikoanzia kwa kuchukua kina muda na wengine ndio uanze kuwatumia, lakini hao na wapya ambao uko nao. Lakini kitu cha tatu nafikiri ilikuwa ni kuangalia proper replacement katika maeneo husika, kwa sababu ukiangalia kwa mfano aina ya uchezaji wa Moussa Balla Conte ni tofauti na Aucho, na Aucho ndio alikuwa ndio kama ndio niseme kama ndio roho ya timu ya Yanga, hasa kwenye kiungo. Uchezaji wake na huyu ni vitu viwili tofauti. Lakini pia wachezaji wengine ambao wamewachukua wanahitaji muda wa kuweza kuingia katika mfumo, na muda huo haupo, kwa sababu tayari ukiangalia maandalizi ni ya muda mfupi, michuano imeanza, pressure kubwa, ni bingwa mtetezi, kwa hiyo unatakiwa uingie uweze kuprove. Kwa hiyo nafikiri hizo nafasi ambazo zimepelekea pengine usajili wao kuweza kufeli. Ni kimsingi umefeli kwa sababu mpaka sasa ukiangalia katika nyota ambao wamewachukua karibia 5 6, hakuna nyota ambaye ana uhakika au kigeni wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Ukiangalia Moussa Balla Conte hachezi mara kwa mara. Ukimwangalia huyo labda Lassine Kouma hachezi mara kwa mara. Ukimwangalia Andy Boyle sio mara kwa mara. Ukimwangalia Doumbia sio, ukimwangalia mwingine nani, kama watano wamechukua. Kwa hiyo utagundua kwamba wote wamekuja Yanga wanasubiri ndio waweze kuingia. Tofauti na mtu kama Medusina ambaye amekuja ameingia moja kwa moja kwenye mfumo.
Sawa, tuame huko tuhamie Msimbazi ambapo mpaka hivi sasa inasemekana mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama akarejea Msimbazi.
Tetesi kama hizi kwa mchezaji kama Clatous Chota Chama kwa timu kama Simba, pengine akirudi, kuna faida yoyote ambayo inaenda kuongezeka kwa kikosi cha Simba?
Faida atakwenda kuipata Chama, sio Simba. Yaani Chama anapata faida kwake nzuri tu sana kubwa, lakini Simba hakuna watakachokipata, na zaidi wanaendelea kuwa stagnant na kutokukua, kwa sababu unategemea Chama atakuongezea nini kwenye kikosi chako? Chama ambaye ametoa kila kitu kwenye klabu ya Simba. Kuna siku nilikuwa namsikia mtu mmoja ananiambia kwamba Aucho alikuwa anatakiwa na Simba, lakini jamaa yuko very smart, akasema mimi nikienda Simba kwa sasa hivi, mtu alikuwa ananiambia yaani siwezi kufanya kile ambacho nikifanya Yanga, kwa hiyo itashuka ile klasi yangu. Yaani watu wanamwangalia Aucho wa Yanga, ambaye Aucho wa Yanga alikuwa na energy tofauti ya Aucho wa sasa hivi. Kwa hiyo nikienda pale itakuwa ni total failure. Kwa sababu gani? Watu watakuwa wana expect kitu kikubwa kutoka kwangu na mimi age yangu inaanza kukata. Kwa hiyo leo hii Chama ambaye ametoka Simba, amekwenda Yanga, ameenda Singida, maana yake sasa hizi ana kitu kikubwa cha kukuofa. Labda ni kutoa basic skills ambazo yuko nazo. Kwa hiyo itakuwa ni biashara ambayo yeye atakuwa atachukua milioni 100, 200 ataingiza ndani. Lakini Simba uweze kusema leo unakwenda kumtumia Chama ndio kama ndio regular starter kwenye kikosi chako ili aweze kupata matokeo. Sawa, kwenye mechi za Namungo, mechi za Pamba, mechi za Dodoma Jiji anaweza kukupa kitu, lakini je, leo hii kwa level ambayo uko nayo, kwa matajio ambayo uko nayo ya klabu bingwa, ataweza kukusaidia kitu gani? Hawezi kukusaidia. Na hawezi kukusaidia sio kwa sababu ya hana uwezo, age imeshafika hatua inaamua. Yaani kuna wakati mwingine huwezi kumlaumu mchezaji. Na kuna kipindi hata Okwi alienda, alirudi, alikuja mara mwisho, hawezi kukusaidia kwa sababu energy inakuwa ishakata. Yaani anakuwa anafanya vitu vichache sana. Kwa hiyo nafikiri kwa level iliyofikia ni vema wangejaribu kuangalia new page. Na changamoto moja ya Simba na Yanga ndio iko hapo. Simba ni timu ambayo inapenda kushikilia watu ambao ilikuwa nao kwa muda mrefu. Hawako tayari kuwaachia. Kwa hiyo wanajikuta wanakuja kuwaachia wakiwa hawana option. Yanga ni wepesi wanakosea, lakini wepesi wa kuweza kurudi katika kurekebisha. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti uliopo. So ukiangalia Simba ana kundi kubwa, alikaa na watu wengi kwa muda mrefu ambao anafika hatua sasa viwango vinaanza kushuka, alafu unakosa replacement. Leo ukiangalia pale ana watu wengi ambao itakiwa pengine sasa wangekuwa hawako pale. Hawa ni wachezaji, sio mashabiki wa timu. Mtumie katika level ya ubora wako, akifika hatua muondoe. Yanga leo muondoa Aucho katika mazingira ambayo kila mtu alishangaa, lakini waligundua kwamba hawezi kutuadi kitu kingine kipya kwa hapa alikofikia yani. Kwa hiyo ni vyema tukaanza kutafuta mchakato wa mtu mwingine. Sawa, leo umekwenda kwa Balakonte amefeli. Kesho unamchukua Damaro, anaweza kaja kakliki, tayari ushaondoka, ushasahau. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye hizi taasisi inatakiwa upate watu ambao wana uwezo wa kuriski na wako tayari kuweza kuanza upya kuliko kung'ang'ania, tunang'ang'ania kitu unacho, haiwezi kusaidia.
Hata kama mchezaji atakuwa kwenye ubora ni lazima muwache.
Sio kwenye ubora, sasa nategemea una malengo gani. Kwa mfano ukiangalia siku moja nilikuwa ninamsikia engineer alikuwa anazungumza, anasema kwamba yeye anachokifanya anaangalia leo mchezaji nataka nimpe miaka miwili kwa mfano. Aucho nampa miaka miwili. Katika miaka miwili hii kwa age yake anaweza kaniofa nini? Kwa hiyo unafanya calculation ya kuangalia huduma anayoitoa na hela ambayo anatakiwa uweze kumlipa. Kwa sababu leo uwezo ukasema mtu ambaye ulikuwa unamlipa labda milioni 30, leo uwezo ukasema nikupe milioni 10. Si ndio? Lakini inabidi wakati unampa milioni 30 ulimpa, ulikubali kutoa kwa sababu ulikuwa una reflect na uwezo alio nao na msaada wake. Leo age imeanza kusogea, unafanyaje sasa? Ndio maana inafika hatua tunaamua, watu wanaamua kuacha yani. Kwa maana kwamba Aucho ambaye alikuwa yuko Yanga kwa sasa hizi pesa ambayo alikuwa anapewa Yanga definitely sio ambayo anapewa wapi Singida, sababu kuna kitu kifanya nini kimepungua. Lakini pia ukiangalia malengo ya Yanga na Singida ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hawezi kuwa kwenye pressure kama ambayo yuko nayo wapi Yanga. Ashumu leo ingekuwa hapa yuko Yanga alafu anapitia kipindi hiki, alikuwa kwenye pressure. Kwa nafikiri kubwa ni kuweza kufanya hizo hesabu na kuweza kujua nini unachokihitaji. Kwamba je, leo hii Simba wamekaa na Chama misimu miwili ya mwisho hawakuchukua ubingwa, hawakufika sehemu yoyote. Wamekaa na Chama klabu bingwa hawakufika nusu finali, walishia pale robo, si ndio? Hakuna miaka yote alikuwa hivyo katika ubora. Leo hii Chama atakupeleka kwenye kitu gani? Radha ni kufanya biashara ya mapenzi, kufurahisha mashabiki na kumrudisha, ambayo yeye mwisho wa siku yeye anakuwa ni mnufaika, kwa sababu utamsaini mwaka mmoja, miaka miwili, unampa signing fee, mshahara wake, anakula maisha. Kwa hiyo mimi binafsi naona ni biashara ambaye atakwenda kunufaika ni mchezaji zaidi kuliko timu.
Kama watafanya hivyo watakula hasara.
Yaani kwa maana ya timu ni hasara.
Sawa. Ujio wa Steven Barker tumeambiwa kwamba amemchagua Selemani Matola kuendelea kusalia kwenye klabu kama kocha msaidizi, na tunafahamu kipindi ambacho Simba imepitia magumu kwa kufungwa, kelele nyingi sana zilikuwa akipewa Selemani Matola. Kocha huyu naye pia kaja amemchagua kama kocha msaidizi. Pengine tunaweza tukasema yale ambayo yamejitokeza kwa Simba yanaweza wakajirudia chini ya Selemani Matola kuendelea kuwa kocha msaidizi.
Miongoni mwa mashabiki ambao mimi wanakuwa wananichanganya kichwa ni mashabiki wa Simba. Ni kama vile wakati mwingine hujui nini wanachokitaka. Yaani they are very complex. Yaani ukianza kuwafuatilia ni watu ambao wanachanganyana wao kwa wao. Kumbuka baada ya kuondoka Mwalimu Fadlu, timu alipewa Matola. Akashinda mechi moja nafikiri kwa na Mbeya City ile na Mbeya City kwanza.
JKT.
Ile ya kadi nyekundu ile ya nani ile mchezaji mmoja anaitwa nani nimesahau jina. Wakashinda magoli 3. Hawa hao wakatoka kwenye hizi TV zenu walizungumza. Kocha apewe timu, ashafika hatua nini, kocha bora, walimsifia sana. Baada ya kupata matokeo kidogo ya Azam, changamoto zikaanza. Kwa hiyo ni watu ambao leo wanakusifia, kesho wanakusema. Ndio tofauti ya wao na wenzao wa klabu ya Yanga. Ndio wanafika hatua hata wachezaji wao wakati mwingine wanakuwa wanawatupia lawama. Wakati mwingine hata viongozi wanaingia kwenye hilo jambo la kwanza kuwasema wachezaji pengine wamehujumu. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba changamoto wala sio Matola. Changamoto ni mfumo tu wenyewe wa kiuendeshaji ambao mimi nafikiri kwa upande wao. Na ukiangalia mara nyingi mwalimu mkuu ndio mwenye kila kitu. Yeye ndio ana plani ya kila kitu. Mwalimu msaidizi anakuwa anatumwa tu kumfanya hiki hiki. Na wakati wote mwalimu msaidizi ushauri wake sio lazima kwa kocha mkuu. Wanafanya hivi, nenda hivi. Na Matola ukiangalia amekaa Simba kwa muda mrefu kama mchezaji, lakini kama kiongozi. Kwa hiyo ndio mtu ambaye anaweza kuwa anajua ABC nyingi kwenye technical bench. Achana na hawa labda wengine wakina watu kama wakina nani yule Imamu ambaye ni viongozi huku wako nje. Nazungumzia kwa maana ya technical bench, unagundua kwamba Matola yupo pia muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa na mwalimu ambaye yuko muda mrefu, alafu anakuja kocha ambaye ni mpya, hajazoea mazingira, tofauti kama pengine huyu kocha pengine angekuwa ametokea Singida, ametokea Mkesa, pengine anajua mazingira. Mwalimu ametokea nje kwa mara ya kwanza anafika. Kwa hiyo inakuwa ni vema kupata mwalimu ambaye anaijua timu. Na ndio maana yeye amekuwa na akili, wazungu wana akili. Kwa hiyo nitafute mtu ambaye itakuwa rahisi kuweza kumuuliza na kunijibu. Nikimwambia kuhusu pengine labda Mzamiru Yassin, atanipatia ABC. Nikimwambia pengine kuhusu Kamara, ameshakaa nao anawafahamu. Changamoto zao ni zipi nje ya kiwanja na ndani ya kiwanja, tabia zao ziko vipi, huyu ana tabia zipi. Kwa hiyo inamsaidia mwalimu kuweza kujua namna ya kuweza kudili yani na mtu mmoja mmoja personal kitabia, ili aweze kuimprove kiwango chake. Kwa binafsi nafikiri ni uamuzi mzuri, lakini kwa upande wa mashabiki hawa jamani ni very complex. Mimi binafsi nasema kwamba hawajui wanachokitaka. Yaani wakati mwingine huku leo huku Mangungu leo anafaa, kesho hafai, leo Mo atoke. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wanakwenda kwa upepo, na hata kama ukichukua interview zao Januari mpaka Disemba ziko tofauti, yaani ameshatofautiana yeye mwenyewe mara 30, aliongea hivi kesho. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kuangalia mantiki ya mwalimu ni nini. Mantiki ni kupata mtu ambaye atakuja kumpatia baadhi ya details, lakini atamsaidia kuweza kumuonyesha njia na hata kuweza kumuelezea leo tunakutana JKT Ruvu, ni timu ya namna gani? Matola anafahamu, amekaa Simba, atamuelezea Azam vipi wakiwa kwao wanakuaje, Yanga hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri amekifanya na ambacho kitakwenda kumsaidia walau kuweza kuanza kuizoea timu.
Sawa, tumalizie kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars ambayo ipo kule nchini Morocco inaendelea na mashindano ya AFCON kwenye hatua ya 16 bora. Jumapili tuna kibarua kizito sana dhidi ya Morocco. Hii mechi inaenda kuwa namna gani? Ni kweli kwa mara ya kwanza tumefuzu hatua hiyo, lakini pengine tunaweza tukaishia hatua hiyo hiyo ya 16 bora kwa kupangiwa na Morocco.
Nafikiri kama tunazungumza fair comments, kwa sisi tunakwenda kusherehekea tu, sio kwenda kushindana. Mimi ukiniambia, yani hakuna ambacho naweza nikaenda nikawadai wachezaji kukutana na Morocco. Yani huwezi kwenda kuwadai wachezaji, isipokuwa tu ni kwenda kufanya sherehe yenye heshima. Hapo ndo tofauti. Ni mechi ya sherehe kwamba tushafanikiwa, tumelima, tumevuna na tumevuna zaidi ya kile ambacho tulikitarajia. Naona tunavuna. Kwa sasa ni wakati wa kwenda kusherehekea. Sasa unaposherehekea usije ukapitiliza. Kwa maana kwamba ni mechi ambayo tuende tukajua kwamba tunakutana na bingwa mtetezi na mwandaaji wa mashindano ambao ni Morocco. Ni mechi ambayo itakwenda kuwa na waangaliaji wengi kuliko mechi nyingine yoyote. Kwa hiyo pia ni faida ya pili ya wachezaji kwamba watapata nafasi ya kuweza kuonekana na watu wengi duniani, kwa sababu katika mechi za Morocco zote wanaingia watu 60,000 plus, lakini zinaangaliwa zaidi kwenye nchi za Kiarabu kutokana na ubora ambao uko nao. Lakini pia saizi Afrika Morocco ndio timu namba 1 kwa ubora katika viwango. Kwa hiyo maana yake mawakala na mataifa mbalimbali yatakwenda kuangalia. Kwa hiyo pia inakuwa ni faida kwa upande wa wachezaji wetu kuweza kuonyesha wao wana kitu gani. Kwa upande wa benchi la ufundi lazima kuonyesha kwamba hatukuingia hatua ya makuu hii ya kwenye bora kwa bahati mbaya. Tuna kitu ambacho tunacho. Tuna uwezo wa kuresist, tuna uwezo wa kubishana kiwanjani katika level yetu. Kwa hiyo hata Morocco ikitokea tumetolewa isiwe kwa aibu. Kama mnakwenda mnatolewa magoli 6-7, inakuwa kama vile hamkudeserve kuingia katika hatua ya 16 bora. Kwa nafikiri homework kubwa na task ipo kwa Mwalimu Gamondi na benchi lake kwenda kuheshimu Morocco na kujitahidi kupunguza makosa, hata kama tukifungwa isiwe kirahisi sana.
Bwana huyo ni mchambuzi wa soka nchini, si mwingine ni Dominic Salamba. Umemsikia hapa kwa uzuri kabisa, ameongelea vitu vingi kweli kweli, ikiwemo sajili ambazo tunaweza tukazishuhudia zikitikisa vichwa vya habari kuanzia hivi sasa. Young Africans, Simba, Singida Black Stars yamegusia hapo kiundani kabisa kuhusiana na maingizo pamoja na matoleo ya wachezaji. Lakini pia tumegusia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambayo inaendelea na mashindano kule nchini Morocco. Amegusia hapa kwa undani kabisa kuhusiana na mechi dhidi ya Morocco. Umemsikia kwa uzuri kabisa, amesema kwamba kama tutafungwa basi tusifungwe kwa aibu, twende tukazuie ili tuendelee kusherehekea kile ambacho tumekifanya. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji.